Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga anakodolewa macho na masharti magumu kwenye azima yake ya kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Kigogo huyo wa siasa wa upinzani anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi za kuwania wadhifa huo kufikia mwisho wa mwezi huu, kwa mujibu wa balozi wa zamani wa Kenya nchini Marekani Elkana Odembo. AU imeweka makataa ya Agosti 6 kwa waniaji wa wadhifa huo kuwasilisha stakabadhi zao kwa lugha mbili rasmi. Wote wanastahili kuwasilisha wasifu kazi na maelezo machache kuhusu maono yao kwa bara hili na jinsi watakavyokabiliana na changamoto mbalimbali zinazokumba bara la Afrika. Hii ina maana kwamba Odinga pamoja na waniaji wengine wanaomezea mate wenyekiti wa AUC ambao umetengewa wadhifa huo lazima waifuate amri hiyo. Lugha hizo ni Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kireno, Kihispania na Kiswahili. Odinga anakabiliwa na upinzani kutoka kwa waziri wa zamani wa masuala ya kigeni wa Somalia, namzungumzia Fawzia Yusuf, na waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa taifa la Djibouti, namzungumzia Mohamed Yusuf. Na bwana Odinga na bwana Yusuf wamekuwa kwenye nyadhifa mbalimbali, ambapo bwana Yusuf amekuwa waziri wa nchi za kigeni wa Djibouti tangu mwaka 2005. Je, Raila Amolo Odinga atafaulu safari hii? Ikumbuke kwamba AUC pia imeweka masharti magumu ikilenga kuweza kuwakandamiza waniaji ambao huenda wakakosa kupata nafasi hiyo. Lakini la msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.